Haleluya, haleluya sana watu wa Mungu. Leo nataka niongee jambo moja sana hapa kwamba hatuendi kanisani au hatumwabudu Mungu ili tusubiri muujiza, muujiza ambao Mungu kama Mungu wa mbinguni atakuja kuufanya. Hapana, hatuendi kanisani ili kungoja kwamba iko siku tu Bwana atafanya muujiza, itakuwa tu haya mambo yatakuwa tu vile ilivyotakiwa kuwa. Muujiza kama muujiza wenyewe unatoka kwa watu. Mungu yuko kwa watu. Kwa hiyo muujiza wote ambao unakuwa unaongoja, unasubiria kwamba utakuja kufanyika, hautatokea from nowhere tu uje utokee umefanyika. Lazima utapita kwa watu, lazima umpitie mtu. Mungu aliumba mtu na mtu ili kuweko namna za kuoneana heshima, huyu na huyu waheshimiane kwa sababu ya vile ambavyo mmoja atakuwa msaada kwa mwingine. Kwa hiyo Mungu halisi, Mungu kama Mungu mwenyewe yuko kwa wanadamu. Mungu mwenyewe hayuko kule juu, kule juu mbinguni, kule kwenyewe hayupo kule. Kule ukienda utakutana na mawingu tu. Lakini Mungu kabisa kabisa yupo kwa watu. Ikiwa ni msaada wote wa kimiujiza unaongoja kwa Mungu, hiyo watu katika hali yoyote utapita kwa watu. Ikiwa kuna namna yoyote ya ukombozi unaingoja kwa Mungu kwamba Mungu tuaje kufanya ukombozi siku moja, jua ukombozi wataupigania watu, utatokea kwa watu, haitatokea tu from nowhere. Mungu hawezi, hana huo uwezo wa kushuka mwenyewe hapo, lazima utumie mtu mwenye mwili. Ndio maana wakati kipindi Yesu anakuja hakushuka Yesu kama Yesu. Alishuka mtu mwenye mwili. Yesu alipitia kwenye mwili akaja akaitenda ile kazi. Hiyo ni ishara ya kwamba hata wakati wowote ule, wakati wowote ambapo tutakuwa tunangoja Mungu atakuja tu, tumemwomba Mungu, tumefunga, hatakuja yule mwenye vazi jeupe, yule mwenye vazi jeupe atakuja. Atakuja mwenye nguo tu kabisa kabisa tu, amevaa suti nyeusi au kavaa joho, au kavaa kashati au kavaa gauni, huyo ndio atakayekuja. Kwa hiyo sio kwa namngoja Mungu yule mwenye nguo nyeupe za wazungu, yule mwenye nguo nyeupe za wazungu yule hatakuja. Atakuja mweusi tu kabisa, yani mweusi tu, au ana mandevu kabisa. Atakuja tu wa kawaida, mtu kama mtu tu. Ataleta huo ukombozi, ataileta hiyo faraja, ataileta hiyo amani, ataleta huo uponyaji na namna zozote zile ambazo tunakuwa tunazingoja. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani kwamba itengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tazama, hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.